Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini ambako sisi hufanya mazungumzo aina kadha wa kadha kuhusiana na yale yanayotuzingua katika jamii zetu. Na siku ya leo tunataka kuangazia swala zima la wafanyakazi wa serikali za kaunti. Kwa muda sasa hivi wamekuwa wakitishia, kama naweza sema hivyo, kwamba wametishia kwenda barabarani na hata kuacha kufanya shughuli zao na majukumu yao ya kaunti endapo maslahi yao hayataweza kutimizwa. Je, malalamishi yao ni gani? Ni changamoto gani ambazo zimeibuka sasa hivi? Na je, viongozi wao ambao wanasimamia chama chao ni yapi ambao wanafanya kuhakikisha kwamba masuala yao ama maslahi yao yameweza kutimizwa na kwamba ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu basi hatutaona barabarani na huduma katika kaunti zetu zinaendelea kama inavyopaswa. Siku ya leo niko naye afisa mkuu msimamizi wa chama cha wafanyikazi wa kaunti anafahamika kama Bwana Kevin Owango, alafu niko naye mweka hazina anafahamika kama Bwana Tom. Karibuni sana kwenye studio zetu za KBC. Kwanza tutaanza nawe Bwana Kevin, kunani kuhusiana na wafanyikazi wetu wa kaunti, tatizo liko wapi, shida ziko wapi na ni kipi ambacho kinafanyika kufikia sasa hivi? Karibu.
Asante sana Madam Kasichana. Tuna shida kwa kaunti, na shida ambayo inatukera sana ni kuwa wafanyikazi wa kaunti wamefanywa kama wafanyikazi wadogo katika serikali ya Kenya. Kivipi wamefanywa kama wafanyikazi wadogo? Maswala ya mishahara yao hayaangaliwi, na kumekuwa na ubaguzi katika hawa wafanyikazi. Hawa wafanyikazi wa kaunti wanabaguliwa, na ndio imetubidi tuje ama tuende barabarani kwa sababu tunapigania hayo haki.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba mjaweza kuwekwa katika ile orodha ya walioongezwa nyongeza mshahara ile 7% hadi 10%, ama kuna masuala mengine ambayo yamechangia zaidi hili swala la mgomo liweze kuchipuka?
Masala ni mengi. Mengine ni pia mambo ya mishahara. Mishahara, kuna kaunti ambazo wafanyikazi wajalipwa karibu miezi 4. Hata mimi naweza kuuliza kama wewe ni mfanyikazi na hujalipwa miezi 4, utaweza kufanya kazi kweli? Hayo ndio maswali tunauliza serikali. Na tunaona hii ni mtindo unaendelea kila wakati, na ni kitu ambayo suluhu hatujapata kwa muda, na tunataka serikali iangalie haya mambo. Ndio kwa maana imetubidi tuseme sasa lazima tuende barabarani ili tusikizwe.
Ndakurudi tena kwako kuuliza, je, unadhani kwenda barabarani ndo suluhu? Lakini zuia kwanza kidogo. Nije kwako Bwana Tom, swala la kucheleweshwa kwa mishahara, swala la nyongeza ya mishahara, wewe kama mweka hazina umefanya mchango gani ama umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba hilo swala linatekelezwa ama linashughulikiwa?
Kwanza ndio tunatokea kwa press mara mingi and tunatokea kwa street. Sasa tunaenda kwa street kwa sababu serikali za ugatuzi ziko na shida because kwa sababu hawapatiwi mgao wao kwa masaa ile inafaa kukua. So unapata kama Kiambu County haijapata mgao kwa miezi 3 sasa, tunaelekea ya 4. Wafanyikazi wako na miezi 2 sasa, tunaelekea ya 3. So sisi tunashinda tukiwauliza, lakini saa zingine unasikia imekwama kwa Senate ama control of budget hajatimiza wakati kazi yake ndio watu wapate kazi.
Lakini vipi hili linaweza kurekebishwa? Manake kama unavyosema watu wanaweza kukaa miezi 3 4, kama mtu ana familia bila shaka hiyo itakuwa changamoto kwake kuendeleza maisha yake ya kawaida. Je, ni wapi ambapo unahisi kwamba panafaa parekebishwe ili hili swala liweze kukamilishwa kabisa lisiweze kushuhudiwa tena?
Tunaomba tu Treasury ikuwe ikipatia counties pesa yao mapema kama vile inafaa kupatiwa. Kwa sababu wakikaa miezi 4 kama hawajapatia county, county mingi haziwezi lipa na mgao na pesa ile wanatafuta. Unapata pesa ile wanatafuta ni duni sana kuliko ile inakuja kutoka kwa national government. So tunaambia national government ikuwe ikipatia counties pesa kwa wakati ulio unafaa.
Nikija kwako Bwana Kevin, je, unahisi kwamba wafanyakazi wa kaunti wanalipwa pesa ama hela duni?
Wafanyikazi wa kaunti wanalipwa hela duni. Na ndio kwa maana tunasema kuna ubaguzi. Ukiangalia tuliitisha mgomo tarehe 4 mwezi huu. Tarehe 7 tume ya mishahara SRC ikatoa circular ikasema Ndio tulipeana nyongeza
Serikali kuu.
za serikali kuu. Pia wafanyikazi wa kaunti wapate nyongeza. Kwa nini lazima tuitishe mgomo ndio hii nyongeza ipatikane? Na pia pale katika kaunti unapata kuna kada tatu za wafanyikazi. Unapata kuna wale ambao waligatuliwa, wale devolved. Unapata kuna wafanyikazi ambao wameandikwa na bodi za kaunti, na kuna wale wa zamani wa local authorities. Wale wa local authorities wameumia kwa muda, hawajapata mishahara zao tangu mwaka wa 2013. Hayo ndio masuala ambayo yanafanya yanatukera sana kama viongozi wa wafanyikazi.
Naam, natamani tume ya SRC ingekuwa hapa pia na waweze kusikia upande wao kwa nini wanafanya hivyo. Je, wanafanya hivyo kwa mipango fulani, pengine wako na mpangilio fulani. Lakini nitakuja kwako Bwana Tom. Endapo hili swala linafanyika na kwamba mnasema kwamba mnahisi ni kama mmeachwa nje, je, kuna ushirikiano kati ya viongozi wa chama za wafanyikazi wa kaunti na zile kamati ambazo zinatekeleza ama zinatoa pengine mwelekeo kama huu? Je, kuna ushirikiano wa kutosha? Je, mnahusishwa katika vikao kama pengine wanapoanzisha swala kama hili ama kuchukua hatua kama hii? Je, mnahisi kwamba mnahusishwa vilivyo?
Hatuhusishwi vilivyo. Naweza kuambia kasichana, tuliandikia SRC barua. Tukasema tunataka kuketi chini tu discuss hii maneno. SRC waliandika barua wakasema hawataki kuketi na sisi hata kidogo. So tuko na shida ya hiyo. SRC wenyewe hawataki kuketi na wanachama kusikia malalamishi yao.
Bila shaka siwezi thibitisha hilo, maanake pengine ungekuwa na stakabadhi fulani tungeweza kuthibitisha hilo.
Barua ziko. Nikipiga ofisi itatumwa hizo barua saa hii tu.
Naam.
It is a documented fact.
Na hii inaathiri vipi utendakazi wetu wa kaunti?
Inamaanisha wafanyikazi wamekaa miezi 4, miezi 3, miezi 2, so mfanyikazi akikosa kulipwa, kwanza, kitu ya kwanza, kazi hafanyi vile, atakuwa akifikiria nitatoa wapi pesa ya chakula ya leo. Unaona, hiyo inamaanisha mfanyikazi hatafanya kazi vile inatakikana. Ya pili, itafanya ukora uongezeke, kwa sababu mtu akikosa kukula chakula hauwezi mtegemea kukua mwadilifu. So hiyo kitu unapata sasa vita inakuwa kwa, na pia kwa sababu ya kuseparate hizi cadres zile ziko kwa county. Sasa inalete vita ndani ya county that watu wanaanza kubaguana wenyewe kwa wenyewe kwa county, kwa sababu hao watu wanafanya kama ni firemen, kuna firemen wale wametoka kwa national government na kuna firemen wale wametoka kwa county na wale wametoka kutoka manispaa.
Wale wa county.
Sasa kila mtu analipwa differently na kila mtu anaongezewa differently. So, unaona wanakuta wakibishana kila saa.
Na je, hata majukumu yao ya kikazi yako tofauti ama hawa wote? Kwa sababu pia kuna wanachama kama wale wa madaktari na wa matabibu walikuwa wamelalamika kipindi fulani kwamba huenda kuna wale ambao wametumwa na serikali ya kaunti, ya serikali kuu kuja kufanya kazi katika serikali ya kaunti, na kuna wale ambao wameajiriwa tu na serikali ya kaunti, lakini unapata mishahara yao hailingani, ila kazi wanazofanya unapata ni sawa.
Kaunti kama Nairobi unapata kuna madaktari wale wako kwa chama yetu, kuna wale wametoka kwa manispaa, kuna wale wametoka kwa wameandikwa na board na kuna wale wametoka kwa serikali kuu. Hao wote wako na mishahara, kila mtu ana mishahara yake. An instant kupatiana Nairobi kuna CBA yetu tumefanya ya kusawazisha hawa watu, but SRC imekataa, imesema mpaka tumepelekana karibu, tuko kotini saa hii, wamesema hawa watu wafai kusawazishwa. Wana insist that watu wale wa manispaa wabaki na hizo mishahara hata kama ziliangaliwa 12 years ago.
Je, sababu ya kusema swala kama hilo ni kwamba pengine kiwango cha elimu kinatofautiana ama sababu huwa ni gani kupata mishahara ambayo inatofautiana hivyo?
Ni pahali watu wametoka. Watu wa manispaa walitoka kwa manispaa na mishahara yao. Watu wa kaunti wamekuja wakapata mishahara yao. Watu wa serikali kuu walikuja na their terms and conditions. Nao tukijaribu kurekebisha, kwa sababu daktari ni daktari. Eh? Driver ni driver. Eh?
Naam.
Hakuna Driver, hakuna driver anapeleka gari mbili ama ule anapeleka gari moja. Kila mtu anapeleka gari moja, kila mtu ana driving license na kila mtu ana na stakabadhi zake zinafanana. But unapata tukijaribu kufanya CBA that tujaribu kuwasawazisha hao watu, SRC inakataa kabisa.
Je, Bwana Kevin, mpo na hiyo mkataba wa maelewano wa kazi hiyo CBA, je, mko nayo kama wanachama?
Mazungumzo haya ndio tunafuatilizia.
Ndo mnataka kuanza kuunda?
Ndio tunafuatilizia haya mazungumzo. Kuna CBA ambayo ilikuwa ya wale wafanyikazi wa manispaa. Na kuna wale wafanyikazi ambao wamegatuliwa na kuna wale ambao wameajiriwa hivi majuzi. Sasa unapata kuna tofauti ya kimishahara. Sasa tunajaribu kuleta hiyo usawa, ndio kwa maana tunasema pia tuzungumze. Na tukijaribu kuzungumza hatusikizwi. Na unapata hii mambo ya wafanyikazi, especially kuna wale wafanyikazi wa shule za chekechea, ECD teachers, zile nursery schools ambazo zina kontroliwa na county governments. Unapata hawa wafanyikazi walimu wa chekechea wengine kwa kaunti zingine wanalipwa mishahara yenye iko chini ya minimum wage. Na unapata kuna wengine ndio wameajiriwa juzi, wanalipwa vizuri. Tuje tuzungumze. Mbona hatusikizwi? Tunataka kuzungumza tu, hiyo ndio shida yetu. Tunataka tuzungumze.
Naam.
Tumejaribu kama venye mwenzangu amesema, tumejaribu kuongea na SRC. SRC wametuambia aha, sisi hatuongei na sisi kazi yetu ni kupeana circular na directive. Vita yetu kubwa hapa ni SRC. Kwa sababu kama nilivyokuambia, wafanyikazi wa national government waliongezewa mishahara. Walimu waliongezewa kidogo. Maafisa wa polisi waliongezewa kidogo. Wafanyikazi wa county sio wafanyikazi wa serikali kweli? Wafanyikazi wa serikali. Ndio masuala ambayo unapata yanatukera sana. Halafu pia ukiangalia pia mambo ya mgao ule wa county haukuji kwa masaa ambayo yanafaa. So unapata kunakuwa na ile accumulation ya madeni. Kama kuna mambo ya pensheni ya wafanyikazi. Pensheni ya wafanyikazi haishughulikiwi.
Naam.
Unapata kama sasa hivi sasa tuna deni ambazo tunadai karibu bilioni 60.
Naam.
Bilioni 60 tunadai kwa sababu ile pesa haiji, na hata ikija unapata county government inalipa net, hailipi deductions. Zile zinafaa kwenda kwa zile pensheni, kwa NSSF, kwa CPF, kwa LAP Fund, unapata haiendi huko. Hiyo pia ni vita moja ambayo tuko nayo, na tunaomba serikali kuu ndio naona ambayo pia imelegeza, inafaa kukaza kamba, kwa sababu wakifikisha hii pesa on time, sisi pale kwenye counties tutaweza kulipwa on time na zile mishahara zitaweza kufikia kila mtu on time.
Bwana Kevin, nitasalia kwako. Umesema kwamba wafanyikazi kama ilivyotangazwa kwamba wafanyikazi wa serikali ya kitaifa waliweza kupata nyongeza mshahara. Je, unadhani kwamba swala la hata ugumu wa kazi huenda pengine ndio ulichangia wao kupata nyongeza, na kwamba huenda pengine mnafaa kuelewana na SRC kwa nini ilikuwa hivyo? Lakini je, mnahisi kwamba pia ugumu wa kazi ambazo hawa ambao waliongezwa mshahara pengine kulingana na hali yao ya kazi, mazingira ya kazi pengine ni magumu mno, ni magumu zaidi, au unazungumziaje Bwana Kevin?
Acha nikwambie hivi, wafanyikazi wa county na wafanyikazi wa serikali kuu ni wafanyakazi wa serikali, na hii pesa yote huwa inatoka National Treasury. Kivipi hii pesa itafikia hao watu wenye wako kwenye national government, serikali kuu mapema, na wale wa county wasipate, kama si ubaguzi? Ni ubaguzi tu. Ni wao kusema mambo hao wafanyikazi wa serikali ni waokotaji taka, ni wale watu wetu wanaitwa kanjo. Sasa kwa sababu kazi yetu ni ya kuokota taka, hatufai kulipwa mapema. Kwa sababu kazi yetu ni ya kuitisha parking fees, si hatufai kulipwa mapema. Hiyo ndio maswali tunauliza.
Naam.
Ndio kwa maana tuna insist hii kitu ni ubaguzi.
Naam, natamani pia bado nitarudia kusema SRC wangekuwa hapa ili nao pia waweze kujitetea upande wao, tuweze kuwasikiliza ni kwa nini hatua kama hiyo iliweza kufanyika. Lakini pia kama ulivyozungumzia kuhusiana na swala la kusikilizwa, Kuna tofauti ya kusikilizwa na kutekelezwa. Tangu mlipopeana ilani ya kuanzisha mgomo, je, tangu mlipopeana ilani hiyo mmepewa nafasi ya kuwa na kikao pengine na serikali kuu ama hata serikali za kaunti ama hata tume ya mishahara na marupurupu? Je, mmepata nafasi ya kuongea na yoyote kati ya hao?
Ndio tumepata nafasi kidogo, bado hatujasikilizwa.
Kwa hivyo kusikilizwa, mmesikilizwa. Aha, naam.
Acha nikuambie kwa nini hatujasikilizwa. Kusikilizwa si sauti tu, lazima pia uielewe kitu nasema ndio ikuwe sasa ni kusikiliza.
Naam.
Wakati tulitoa mgomo tarehe 4 mwezi huu hakukuwa na mambo yote yaliongelelewa. Tarehe 7 baada ya kuitisha mgomo, SRC wanatoa circular, wanasema wafanyikazi wa kaunti wanafaa kuongezewa ile mshahara. Mbona mlingoja tutoe mgomo?
Miezi 3.
Mbona mlingoja miezi 3 baada ya wengine washapata kutoka Julai? Sisi tumlingoja miezi 3 ndio tuitishe mgomo, mseme sasa kumbe wafanyikazi wa kaunti pia wanafaa kupata. Hiyo ni ubaguzi tu, si kukosa kusikizwa, ni ubaguzi. Juzi tumejaribu kuongea na Council of Governors. Hata katibu wetu mkuu Mheshimiwa Robert Duba alikuwa na Council of Governors jana. Hatujaafikiana kabisa kwa sababu kuna masala bado hajashughulikiwa.
Je, ni yapi ambayo mmeweza kuelewana na kusikilizana na kukubaliana na ni yapi ambayo bado mnahisi huenda yakazidi kuchochea zaidi huu mgomo ambao unatarajiwa tarehe 24?
Masala ambayo tunaona tunaweza sema ni wins tumepata ni hii mambo ya wale wafanyikazi wenye ni devolved na wale ambao wameandikwa na bodi za county, mshahara zao zimeongezwa. Hiyo tumekubaliana kwa sababu SRC wamepeana ilani, wamepeana ruhusa waongezwe. Wale wafanyikazi ambao ni wa former local authority, wale wa zamani wa manispaa, bado hawa hawajaongezewa. Hiyo ndio tetezi letu sasa. Kwa sababu tunasema pia hiyo ni ubaguzi pia. Mbona useme kao kwenye kaunti moja hawa waongezewe hawa wasiongezewe? Sasa hiyo ndio tetesi ambazo imebaki na ndio shughuli ambayo tunataka kufuatilizia kwa mkutano kesho.
Naam, Bwana Tom, ukiangalia hali ya uchumi sasa hivi mahali tulipo kama serikali na ukiangalia mishahara ambayo inapewa au wafanyakazi wa kaunti na kiwango kinachotengewa serikali za kaunti pale unapoketi, je, unahisi kwamba inatosha?
Kiwango hakitoshi. Serikali za gatuzi zimechukua kazi karibu yote ile ya kutenda kazi. Hii ya national wamebaki na mambo ya policies. So kazi ile mingi inafanywa kama madaktari. Gatuzi wana madaktari wengi kuliko wale wamebaki kwa national. So hao wanakuwa wana need more finances to ndio waweze kufikisha ma nini, kwa sababu ukiangalia kitu kama Kiambu hapa, Kiambu wanapatiwa 12, around 10, 11 billion, lakini unapata mishahara yenyewe inachukua almost 8 billion. Au anabakishiwa only bilioni 2 za kununua madawa, kufanya hizi makazi zingine. Hiyo ni duni sana. So tunaomba serikali kuu iongeze, wacha kunyang'anya. Sasa hivi wanajaribu kunyang'anya kaunti pesa, waongeze
Hapana, hakuna kunyang'anya unafanyika mahali. Naam.
kwa sababu ukiwa umepatiwa na ichukuliwe, si umenyang'anywa? Eh? Walikuwa wamepatiwa 400, sasa wameambiwa watapatiwa 380. Hiyo ni kunyang'anywa.
Ni kupunguzwa.
Lugha ya wanachama huwaga ni kunyang'anywa.
Lugha ya chama. Naam, je, tukimalizia Bwana Kevin, manake muda ushazidi kusonga, ni kwamba nilikuwa nimekuuliza swala la je, unadhani mgomo utatatua swala lenu ama changamoto ambazo mnapitia, na uko na wosia gani ama uko na pendekezo gani kwa serikali ya kaunti na serikali kuu na hata kwa wale wafanyikazi wa kaunti siku ya leo?
Wafanyikazi wa kaunti tunasema bado mgomo upo. Mgomo upo, tumepata very major wins, tumepata ile nyongeza ile kidogo ya wale wafanyikazi wengine wa kaunti na kuna wengine kidogo bado hawajapata. Mgomo upo na tunaomba serikali ile serikali kuu pesa ifike kwa masaa ambayo inahitajika within the right time. Kwa sababu ukituma pesa baada ya miezi 5 una expect huyu mfanyikazi akuwe na survive na nini? Atakuwa na kula nini? Itatubidi ndio unapata unasema kuna shida ya hela pale kwa county because pesa haifiki on time. So kitu ya kwanza ni pesa ifike on time. Ile kupunguza ulisema kupunguza ile 380, waache kupunguza, wairudishe iwe 400.
Naam.
Ile bilioni 400 ndio itaweza kufanya kaunti ifanye kazi.
Naam, shukran sana kwa sababu ya muda. Bwana Tom, pia wosia wako wa mwisho tukimaliza kuhusiana na utendakazi wa pesa. Je, zinatumika vipasavyo?
Utendakazi wa pesa kwa kaunti naweza sema zinatumika ipasavyo kwa sababu over 50% of pesa ni mishahara, na mishahara kwetu hiyo ni kufanya kazi hiyo inafaa.
Naam.
Lakini pia tunaomba ma governors pia wao wakipatiwa pesa walipe kile wamesema wanafaa kulipa.
Naam.
Wasikose kulipa pensheni na statutory deductions which zile zinatuma watu wetu waumie. Watu wetu wengine wanaenda bila pensheni. Kama Nairobi hapa wako na 30 billion wajalipa ya pensheni.
Ni sawa.
Asante.
Haya, shukran sana, poleni sana kwa sababu ya muda umekuwa finyu sana, lakini tutatenga tena siku nyingine tuweze kualika tena. Shukran sana Bwana Tom Kang'ethe na Bwana Kevin.
Asante. Asante.
Asante sana pia mtazamaji kwa kuweza kutega sikio lako kwenye mazungumzo yetu ya Tamrini. Kastina Mwasha jina langu, Byron Abuli amekuwa mwenzangu wa lugha ishara. Chanipishe jukwaa kwa wenzangu wa taarifa za 7 kamili. Kwa heri.